Shukuru kwa neema yako na upendo wako. Tunakushukuru kwa fadhili zako na uaminifu wako. Jina lako litukuzwe, e Bwana. Muda huu umefika tena. Karibu unene nasi watoto wako. Tunatamani kusikia sauti yako tena. Neno lako na likawe kwetu chakula cha uzima chenye kuleta mabadiliko ya maisha yetu, kutoka utukufu kwenda utukufu na kutoka imani kwenda imani. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kila mmoja ukampe neema ya kuwa na sikio la kusikia. Katika jina la Yesu na tuseme amen. Amen. Karibu. Karibu kae. Tuko kwenye somo la uongozi wa Roho Mtakatifu katika kuishi, kuenenda na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Uongozi wa Roho Mtakatifu katika kuenenda, katika kuishi, kuenenda na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Na tuko kuangalia juu ya Mungu na mapenzi yake na mambo tunayokirimiwa na Mungu tunapoishi katika mapenzi yake. Uhusiano uliopo kati ya Mungu na mapenzi yake na mambo tunayokirimiwa na Mungu tunapoishi katika mapenzi yake. Tuko kwenye kipengele cha ulinzi. Mapenzi ya Mungu kwetu yanaachilia ushindi na ulinzi. Matokeo yanayoambatana na mapenzi ya Mungu ni mapenzi ya Mungu yanatupa kuishi katika ulinzi wake na katika ushindi wake. Mungu anatulinda na kutupigania kwa kiwango tunaishi katika mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu ni moja ya sababu kubwa sana ya sisi kuwa salama na sisi kushinda vita yoyote tutakayokutana nayo. Bwana asifiwe. Tuko kwenye kipengele cha mapenzi ya Mungu na ulinzi wake. Tulianza kuangalia hilo jana. Kitabu kile cha Zaburi ya 121. Zaburi ya 121 mstari ule wa kwanza tutasoma mpaka ule wa 8. Biblia inasema, nitayainua macho yangu niitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote. Bwana atakulinda na nini? Na mabaya yote. Atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana asifiwe sana. Tuko kwenye kipengele cha mapenzi ya Mungu na ulinzi wake. Namna mapenzi ya Mungu yanavyoachilia ulinzi wa Mungu. Tunahitajika kulindwa kwa sababu kuna mabaya yanatutafuta. Hakuna mtu asiyetafutwa na hakuna mtu ambaye hajapangiwa mabaya na kambi ya shetani.
Ili mabaya yasitupate, inategemeana ni kiwango gani tunaishi katika ulinzi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema atatulinda na mabaya yote. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Mungu hataki aone mabaya yamewapata watoto wake, isipokuwa yale ambayo ameyaruhusu yeye. Kwa sababu kuna aina ya mabaya ambayo saa nyingine yanatokea ni kama kamtihani fulani Mungu anakupa, lakini hakuna mabaya ya kudumu daima. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema tunalindwa na Mungu asiyesinzia, halali usingizi. Atakulinda mchana, atakulinda usiku. Jua halitakupiga mchana wala mwezi hautakugusa usiku. Bwana asifiwe. Anaposema jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku, ni kama anakuambia mimi ni mlinzi wako usiku na mchana. Bwana asifiwe. Sasa kuna mambo yanayochochea ulinzi wa Mungu. Kuna vichocheo vya ulinzi wa Mungu. Na ndicho kitu tutakachojifunza siku ya leo. Mambo ambayo ukitenda unaimarisha ulinzi wa Mungu kwako. Mambo ambayo ukitenda unaimarisha ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Mungu anataka akulinde kila siku, kila saa, kila sekunde. Yaani mshale ukienda hivi Mungu yuko na wewe. Na akulindi leo na kesho, anakulinda milele. Bwana asifiwe. Na lengo la kukulinda ni ili yale mabaya unayokusudiwa, unayopangiwa na kambi ya adui yako yasifanikiwe kwako. Ukiona mabaya yamefanikiwa, kuna kiwango cha ulinzi kilipungua. Neno la Mungu ni amina. Kama Mungu anatulinda na mabaya yote, maana yake hatutakiwi kupatwa na nini? Na mabaya. Je, watu wa Mungu hawajawahi kupatwa na mabaya? Na kuuliza swali, hujawahi kuona watu wa Mungu waliopatwa na mabaya? Inawezekana hata wewe alishawahi kukupata. Hakuna mtu ambaye hajawahi kukutwa na mabaya. Bwana asifiwe. Hata mimi mwenyewe alishawahi kunikuta. Tena mengine yamenikuta siku za karibuni tu. Lakini mapenzi ya Mungu ni kwamba tusikutwe na mabaya. Na nilikwambia mabaya yakitokea yana sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni wewe kupungua katika ulinzi wa Mungu. Lakini sababu ya pili ni kusababishiwa na mtu mwingine ambaye amekuwa mlango wa adui kupata nafasi. Wewe unaweza ukawa huko vizuri, lakini ukikaa na Akani karibu, elewa na wewe utapata shida. Ukikaa na Yona kwenye merikebu, elewa merikebu yako itazama. Kuna aina ya watu wakikaa karibu na wewe, wanakufungulia vita kukuandama, na wanafungulia mlango wa adui kufanikiwa kwako. Ndio maana tulisoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 23 mstari wa 9 mpaka wa 14, kwamba kuna aina ya watu hawataki kukaa kwenye kambi ya watakatifu. Wanatakiwa wawe nje ya kambi kwa usalama wa walioko ndani. Kwa sababu wakikaa kwenye mazingira yako, wao ni malango ya kumpitisha adui kukushambulia. Kuna mtu ninaongea naye. Kwa hiyo kuna watu wanafikiwa na adui kirahisi, sio kwa sababu yao, kwa sababu ya aina ya watu walio karibu nao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wengine si lazima sana wakae kwenye maisha yako. Kuna mtu naongea naye. Haleluya.
Okay, mambo yanayoweza kuchochea ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ni hili tunaloendelea nao. Jifunze siku zote kutembea na kuishi katika mapenzi ya Mungu. Mungu huyalinda mapenzi yake na umlinda yoyote aliyebeba mapenzi yake. Nimesemaje? Sema Mungu huyalinda mapenzi yake na umlinda yoyote aliyebeba mapenzi yake. Mungu hajawahi kuacha mapenzi yake yakae yenyewe. Penye mapenzi ya Mungu pana Mungu. Na Mungu akiyalinda mapenzi yake, analinda na aliyeyabeba. Kwa sababu hakuna mapenzi ya Mungu yanayoelea angani. Mapenzi ya Mungu yako ndani ya watu. Thamani ya mapenzi ya Mungu ndio pia thamani ya mbeba mapenzi ya Mungu. Thamani ile ile Mungu anayoipa mapenzi yake ndio thamani hiyo hiyo Mungu anayompa mtu anayeyabeba mapenzi yake. Wakati Mungu akiyatetea mapenzi yake, atamtetea na mbeba mapenzi yake. Ndio maana ukishindana na mtu mwenye mapenzi ya Mungu, ushindani na huyo mtu, unashindana na Mungu moja kwa moja. Yaani huwezi kuwa salama kuanza kuvaa viatu, kuanza kushindana na mtu mwenye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yatakupiga. Kuna mtu ninaongea naye. Aliyebeba mapenzi ya Mungu ni mboni ya jicho la Mungu. Na saa Mungu akilinda mapenzi yake na mbeba mapenzi yake, huwa haangalii huyo aliyemgusa, aliyebeba mapenzi yake ni ndugu, ni mke au ni mume. Nimesemaje? Saa Mungu akilinda mapenzi yake, atatandika yoyote anayekaa kinyume na hayo mapenzi yake. Ndio maana ukishakaa karibu na mtu ambaye unajua kabisa huyo mtu amebeba mapenzi ya Mungu, hebu kaa mguu sawa. Usiweke mazoea mpaka saa nyingine ukajikuta umeyavunja mapenzi ya Mungu wewe bila kujua kwa huyo mtu. Bwana asifiwe. Hivi kuna mtu naongea naye? Wasomaji wa Biblia wanakumbuka habari za Daudi alipokuwa amebeba sanduku la agano. Unajua aliimba kwa furaha mbele za Bwana, kaimba kweli. Alafu unajua mke wake akampuuza akiwa kwenye mapenzi ya Mungu. Ilibidi Mungu afunge tumbo lake na hakuzaa. Hakuangalia kwamba ni mke wa Daudi. Hivi naongea na mtu mmoja. Miriam na Haruni walikaa kikao kumsengenya Musa. Mungu hakuangalia kwamba hawa watu ni damu moja. Mungu alishughulika nao. Akamtandika Miriam kwa ukoma. Penye mapenzi ya Mungu pana ulinzi wa Mungu. Na mbeba mapenzi ya Mungu ana ulinzi sawasawa na hayo mapenzi aliyoyabeba. Kuna mtu nimeongea naye. Mungu hawezi kukubebesha mapenzi yake na asikuwekee ulinzi wake. Mapenzi ya Mungu ni kama fedha au kitu cha thamani ambacho kimebebwa na kitu kingine. Fedha ni kitu cha thamani, lakini fedha haiwezi kujibeba yenyewe. Fedha inabebwa na kitu kingine. Na kile kitu kinachobeba fedha kikishaanza kubeba fedha tu, kinakuwa na thamani sawasawa na ile fedha iliyobebwa na hicho kitu. Utakuta watu na mitutu wanalinda hicho kitu. Yaani nyumba ikishaanza kuhifadhi kitu cha thamani, hiyo nyumba utakuta imezingirwa na ulinzi. Si hicho kitu cha thamani kikiondoka, na ulinzi huo unaondoka kwenye hiyo nyumba. Maana hawalindi nyumba, wanalinda kilichoko ndani ya nyumba. Lakini wakati kile kikilindwa, na nyumba inalindwa. Bwana asifiwe. Nenda benki, kama utakuta benki ambayo haina mlinzi. Hakuna benki sio na askari. Hawalindi jengo, wanalinda kilichoko ndani ya jengo.
Lakini kwa sababu kile kilichoko ndani ya jengo kinaambatana na jengo, jengo na lenyewe linalindwa. Huwezi kwenda tu ukavamia jengo la benki. Hata kama hautachukua hela, ukivamia tu lile jengo, wenye jengo, walinzi wa jengo watakunyosha. Kuna mtu nimeongea naye. Gari linalohamisha hela kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, utakuta lina watu wanaolilinda lile gari. Halilindwi gari, kinalindwa kilichoko ndani ya gari. Thamani ya mapenzi ya Mungu inafanana na mbeba mapenzi ya Mungu. Thamani yake ni sawa. Kiwango Mungu ana value mapenzi yake, ndicho kiwango Mungu ana value mbeba mapenzi yake. Hivi kuna mtu mmoja nimeongea naye. Haleluya. Na ndio maana wakina Kora na Dathani walipoanza kushindana na Musa, hawakujua wanashindana na mtu anayebeba mapenzi ya Mungu. Hebu fungua Biblia yako hapa. Msalimie jirani yako, mwambie uangalia sana, uwe makini na mtu anayebeba mapenzi ya Mungu. Kuna watu ambao watakatiziwa miaka yao duniani kwa sababu hawakujua mahali mapenzi ya Mungu yapo, na wakaanza kufanya walivyofanya. Ukifanya ulivyofanya kwenye mapenzi ya Mungu, Mungu huyo anaweza asikuhukumu, lakini mwenye mapenzi yake atakuhukumu. Hakuna nyumba inayojiteteaga. Na ngoja nikwambie ukweli, mtu asiyejitetea ni mbaya kuliko yule anayejitetea. Kwa sababu mtu asiyejitetea hukumu zake huwa zinaamuliwa mbinguni. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Moja ya kitu kilichosababisha wana wa Israeli na viongozi wenzake wakavaa viatu vya kushindana na Musa, Biblia inasema sifa ya Musa alikuwa mpole kuliko watu wote katika Israeli. Na alikuwa hajui kujitetea. Yeye akisemwa anaanguka kifudifudi kwa Mungu. Huyo mtu ni hatari sana. Hatari sana. Heri mtu anayekupiga ngumi kuliko mtu anayekwenda mbinguni. Kwa sababu hujui mbingu ikishuka itaamua nini. Hivi naongea na mtu mmoja nafikiri. Haleluya. Okay, fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Wakati Mungu akiyalinda mapenzi yake, analinda na kilichobeba mapenzi yake. Mimi nikwambie, sanduku la agano lilikuwa ni mbao za kawaida. Likawekewa na dhahabu, vitu vya kawaida. Lakini kile kilichobebwa ndani ya sanduku la agano lilifanya sanduku la agano liwe la thamani sana, na kwamba sio kila mtu ana uwezo wa kuligusa. Kuna watu wengine wameshagusa masanduku, masanduku yamewapiga na hawajui kwamba masanduku yamewapiga. Msalimie mwenzako, mwambie inawezekana hauko salama wewe. Unajua siku hizi hatugusi masanduku kwa mikono, tunagusa kwa mdomo. Msalimie jirani yako, mwambie masanduku yasije yakakuharibu. Msalimie mwambie angalia masanduku yasije yakakuharibu. Kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu. Sura ile ya 16. Hesabu 16. Unajua ni rahisi sana kujilinganisha na ukaona mimi na Musa tuko sawa tu. Hampo sawa. Ngoja nikwambie. Mungu akimuita mtu, watu wote wanaotokea baada ya huyo mtu kuitwa wanakuwa matunda ya huyo mtu. Yeye anakuwa mti, hao watu wanakuwa matunda. Tunda likishindana na mti, mwenye mti ataondoa tunda. Mwenye mti ni Mungu. Hivi kuna mtu naongea naye? Okay, ngoja tuangalie matunda ambayo yaliinukia mti. Alafu uone mwenye mti alifanya nini. Msalimie mwenzako mwambie uwe na nidhamu sana.
Usije ukagusa watu waliobeba mapenzi ya Mungu. Yaani ukishajua mtu amebeba mapenzi ya Mungu, na mtu anayebeba mapenzi ya Mungu sio lazima awe anasimama mbele anahubiri. Kuna wabeba mapenzi ya Mungu wala hawahubiri. Lakini kule mbinguni ni vyombo vya Bwana. Hivi kuna mtu naongea naye? Okay, ngoja tusome hicho kitabu cha Hesabu mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi na Dathani mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatoa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi waliokuwa wana wa Rubeni, nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250 wakuu wa mkutano, waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuwaambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu kati yao. Nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Angalia kitu Musa alichofanya. Musa aliposikia maneno haya akabomoka kifudifudi, hakuongea. Bwana asifiwe. Unajua maana yake kubomoka kifudifudi, maana yake akaanguka mbele za Bwana. Unajua kuna watu wakishafika kwenye daraja fulani, ngoja nikwambie, hata kama tunda litakuwa kubwa namna gani, tunda haliwezi kuwa sawa na mti. Ukiona unajilinganisha na mti, una kiburi ambacho baada ya muda kitakusumbua. Bwana asifiwe. Wakina Dathani na Abiramu pamoja na Kora ni miongoni mwa wale waliopakwa mafuta katika wale 70. Na baada ya kupakwa mafuta, neema ya Mungu ikawa juu yao. Unajua wakafika mahali sasa wakajiona wao na Musa wako sawa. Na Kora akatengeneza mpango pamoja na Dathani na Abiramu ili kupindua uongozi wa Musa usiendelee kukaa kwenye nafasi Musa pamoja na Haruni. Akafika mahali akasema, Bwana, yatosha, yatosha nyinyi kuwa viongozi wetu. Yatosha. Mkutano wote ni mkutano wa Bwana na Bwana yu kati yetu. Najua kwa lugha nyingine anasema mkiwepo msiwepo Mungu yupo. Lengo la kusema Bwana yu kati yetu maana yake hata msipokuwepo Bwana atafanya nini? Atakuwepo. Wamesahau kwamba walipokuwa wamepigana na Amaleki, Mungu hakuwepo bila Musa. Hivi kuna mtu anaongea naye? Unajua kiburi huwa kinamfanya mtu anakuwa kipofu. Bwana asifiwe. Sasa unajua walipokwenda kinyume cha Musa na kinyume cha Haruni, Musa akaanguka mbele za Bwana. Ninachotaka nikuonyeshe ni matokeo. Kwa nini Mungu amwangalie Musa kwa kiasi hicho? Ndiye amembebesha kusudi lote la Israeli na mapenzi yake. Elewa, kusudi la Mungu limebeba maono ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Na mbeba kusudi na mbeba hayo maono ndiye pia amebeba yale mapenzi yaliyoko ndani ya hilo kusudi. Kwa hiyo kiwango Mungu analinda hilo kusudi ndicho kiwango atamlinda huyo aliyembebesha kusudi. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie yaelewa haya yatakusaidia kule mbele. Okay, angalia kitu kilichotokea. Huo mstari wa 28. Mstari wa 28 mpaka wa 34.
au wa 35. Biblia inasema Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma. Kuna kitu nataka uone kwenye huo mstari wa 28. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikufanya kwa akili zangu mwenyewe. Elewa, kama hakufanya kwa akili zake mwenyewe, maana yake alifanya kile kitu kwa mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mstari wa 29, kama watu hao wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio pamoja nao, nao wakishukia shimoni wali hai, ndipo mtakapotambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno haya yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza, na watu wa nyumba zao, na wote walioshikamana na Kora, na vyombo vyao vyote. Jamani, basi wao na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai, nayo nchi ikawafunika, wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Na Israeli wote waliokuwa kando kando yao wakakimbia kwa ajili ya kilio chao, kwa kuwa walisema, nchi isije ikatumeza na sisi. Kisha moto ukatoka kwa Bwana ukawateketeza hao 250 waliofukiza uvumba. Najua kundi lilikuwa limeshagawanyika. Walikuweko wa upande wa Kora na kina Dathani na Abiramu walikuwa na makuhani wao wakifukiza uvumba. Alafu alikuweko Haruni na Musa wako upande mwingine. Ni kama walikuwa wameamua kuasi uongozi ule Mungu aliokuwa ameweka mbele yao, kuanzia kiongozi ambaye ni Musa na Haruni kama kuhani. Bwana asifiwe sana. Angalia kitu Mungu alichofanya ni kigumu sana. Nachotaka nikuonyeshe, Mungu analinda mapenzi yake na aliyebeba mapenzi yake. Ukitaka Mungu akulinde, beba mapenzi ya Mungu kwa ukamilifu. Beba mapenzi ya Mungu bila kujali gharama ya hayo mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakina Dathani na Abiramu pamoja na Kora, Biblia inasema Musa aliwaambia, jamani, huu ndio utambulisho kwamba hii kazi ninaifanya kwa kibali cha Mungu au ninaifanya kama mwanadamu wa kawaida. Hawa watu wakifa kifo cha siku zote, cha kufa na kuwekwa kwenye majeneza na kwenda kuzikwa, au kuzikwa kawaida kama watu wengine, basi Mungu wa mbinguni hakunituma, hii kazi nimejitafutia mwenyewe. Lakini hii ardhi waliosimama juu yake itakapofunguka na kuwapokea wao na nyumba zao na watoto na vyombo na kila kitu walichonacho, ndipo mtakapojua hii kazi sikujitafutia mimi, yuko aliyenituma na mimi nimebeba mapenzi yake. Unajua, alipomaliza tu kuongea hivyo, ardhi ilipasuka, kafungua kinywa, alafu ikawameza na ikajirudishia tena. Na saa wakishuka kwenye ardhi, wakati ardhi ikiwameza, walikuwa wanapiga mayowe. Israeli wakasikia yale mayowe na wenyewe wakakimbia, maana walizani na kule kwao na kwenyewe kunapasuka. Sasa unajua, unaweza ukafikiri watu wameshika adabu baada ya kuona hicho kilichotokea. Hawakushika adabu. Palipokucha asubuhi, wengine wakainuka tena kinyume cha Musa yule yule.
Unajua mwanadamu aliyekamatwa na shetani hata akiona hukumu iko mbele yake. Bwana asifiwe. Ukiendelea kusoma, Israeli palipokucha tu asubuhi wakamwendea Musa na Haruni, wakamwambia umeua watu wa Mungu. Wewe umeua watu wa Mungu. Mungu akasema bado wanakosa adabu. Mungu akamwambia Musa, ondoka haraka, ondoka, nataka kufuatilia mbali huu mkutano. Unajua Mungu anaongea hivyo ni kama tauni ilipita katikati ya Wayahudi, katikati ya Israeli. Watu wakawa wanaanguka kuliko kuku wa kideri wanavyoweza kuanguka. Yaani watu wamesimama hivi, mtu anadondoka amekufa, anadondoka amekufa, anadondoka amekufa, hakuna hata homa, amedondoka amekufa. Unajua mpaka Musa na Haruni washtuke, alafu Musa amwambie Haruni nenda kawaombea hawa watu, mpaka wakaombewe, wameshakufa watu 14,000. Jana walikufa watu 250 jumlisha na wale wakina Kora. Leo wanakufa watu 14,000. Lakini Mungu anatetea watu waliobeba mapenzi yake wawili tu. Wewe usishindane na mtu anayebeba mapenzi ya Mungu wewe. Thamani ya mapenzi ya Mungu ndio thamani ya mbeba mapenzi ya Mungu. Kwa sababu ukimvuruga mwenye mapenzi ya Mungu, maana yake umeshayavuruga na hayo mapenzi ya Mungu. Maana mapenzi ya Mungu hayatembei hewani, yanapita kwa watu ili yaweze kutendeka. Hivi niko na mtu mmoja nafikiri. Msalimie jirani yako, mwambie penye mapenzi ya Mungu pana ulinzi wa Mungu. Na mbeba mapenzi ya Mungu ana ulinzi ule ule ambao Mungu analinda mapenzi yake. Bwana asifiwe. Okay, fungua kitabu cha Samueli. Samueli wa pili sura ya 6. Mstari wa 3 mpaka ule wa 11. Biblia inasema wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani. Nao Uza na Ahio wana wa Abinadabu wakaliendesha lile gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani pamoja na sanduku la Bwana. Na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na vinubi na kwa vinanda, kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi. Hata walipofika uga wa Nakon, angalia, Uza akanyooshea mkono sanduku la Mungu, akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu. Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurukia Uza, akapaita mahali pale Perezi Uza hata leo. Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema, litanijiaje sanduku la Bwana? Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamishia nyumbani kwa Obed-Edom Mgiti. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed-Edom Mgiti muda wa miezi 3. Naye Bwana akambariki Obed-Edom na nyumba yake yote. Msalimie jirani yako, mwambie penye mapenzi ya Mungu, mwambie usicheze. Bwana asifiwe.
Mapenzi ya Mungu yanabariki, mapenzi ya Mungu yanaweza yakaua. Ni watu wawili, mmoja anaitwa Uza, mwingine anaitwa Obed-Edom. Mmoja amebarikiwa na sanduku lile lile, mwingine ameuawa na sanduku lile lile. Hivi naongea na mtu mmoja. Kuna mmoja ameuawa, kuna mwingine amebarikiwa na nyumba yake. Alivyoliheshimu sanduku, sanduku likambariki. Yule ambaye aligusa sanduku kwa namna ambavyo hakutakiwa kuligusa, sanduku likamuua. Nimekwambia thamani ya kilichobeba mapenzi ya Mungu kina thamani sawasawa na hayo mapenzi ya Mungu yaliyobebwa na hicho kitu. Hili ni sanduku la kawaida. Jamani, ni wanadamu wamelitengeneza, sio Mungu alilishusha kutoka mbinguni. Lakini kilichobebwa ndani ya sanduku ndicho kilichokuwa cha thamani na ndicho kilichokuwa kinasababisha Mungu hataki mtu ni mtu aguse sanduku. Zile mbao zikitoka kule ndani, sanduku linakuwa la kawaida. Thamani sio sanduku, thamani ni kilichobebwa na sanduku. Lakini kilichobebwa na sanduku kimethaminisha sanduku sawasawa na kilichoko ndani. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, Uza hakushika lile sanduku kwa makusudi. Biblia inasema kwamba ng'ombe walikungua, halafu lile sanduku likataka kupinduka. Yeye analizuia ili lisipinduke. Mungu hakuangalia kwamba amezuia ili lisipinduke. Wewe nikwambie, hata ukishiriki kunena watumishi wa Mungu kwa bahati mbaya, usifikiri Mungu atakunyamazia. Wewe nikwambie, kama Mungu anaweza akaliangalia sanduku la mbao lililotengenezwa na wanadamu kwa jicho la aina hiyo, je, yale masanduku ya Bwana ya ambayo Mungu ameyabebesha makusudi yake yanaitwa wanadamu huku duniani, unafikiri Mungu anaangaliaje? Wewe unaweza ukamshusha ukampandisha na ukamkadiria utakavyomkadiria, lakini nataka nikwambie, kama Mungu ameweka kitu chake hapo, elewa macho ya Mungu yako hapo na ulinzi wa Mungu uko hapo, na kupanyoshia kidole Mungu naye atakunyoshia cha kwake. Sijui kama kuna mtu ninaongea naye. Mtu anagusa sanduku, Mungu anaingia kwenye kesi. Jamani, mkono tu ungeparalyze. Sio mkono kuparalyze uliogusa. Alikufa pale pale. Kuna watu ambao inawezekana kuna vitu vimekufa kwao kwa sababu waligusana na sanduku vibaya. Sanduku linaweza likaua uchumi wako, linaweza likaua maono yako, linaweza likaua kila kitu kwako. Ukabaki mtupu na unasema kwa nini mambo hayaendi? Kumbe kuna siku uligusana na sanduku vibaya. Msalimie jirani yako, mwambie acha kugusana na sanduku vibaya. Haleluya. Kama kuna mbio huwezi kuzishinda, huwezi anza mbio na sanduku la Bwana ukashinda. Haijalishi wewe ni mjanja kiasi gani. Kama wakina Kora na Dathani hawakufaulu, elewa hakuna mwingine atakayefaulu. Kama Mungu akumnyamazia Miriam aliyekuwa dada yake kabisa wa kunyonya na Musa, elewa hata kunyamazia wewe. Msalimie mwenzako, mwambie acha kucheza na mahali mapenzi ya Mungu yapo. Mwambie utajikaanga kwa mafuta. Ngoja nikwambie, mafuta yana tabia ya kukaanga watu. Sasa nikwambie, Mungu akimpaka mtu mafuta, ndani ya yale mafuta aliyopakwa Mungu ameweka na ulinzi wake. Sijui kama umeelewa kitu nimesema. Okay. Fungua Biblia yako. Salimia jirani yako. Mwambie jihadhari sana. Usinene kinyume cha masanduku ya Bwana. Usije ukaangukia hukumu ya Bwana. Na kwa kweli kama umeshawahi kunena, unajua kuna wengine wana ujasiri mpaka wa kunena baba zao wa kiroho. Alafu kwenye hiyo hiyo madhabahu unasimama ili akuhudumie. Hakuna cha Mungu kitakacho kutoka kwenye hiyo madhabahu kikusaidie. Sana sana utakula makaa kwenye hayo madhabahu.
Huwezi piga madhabahu na madhabahu ikakuhudumia. Ndio maana ukishaona mahali unakoabudu moyo wako hauko sawa na hiyo madhabahu, please katafute madhabahu nyingine. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie hebu usije ukaishi vibaya na masanduku ya Bwana. Fungua kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 14 na wa 15 na 89 mstari wa 20 mpaka wa 24. Kuna mtu nimeongea naye. Bwana asifiwe sana. Nazungumza juu ya vitu vinavyochochea ulinzi wa Mungu kwa mtu. Ni huyo mtu kutembea katika mapenzi ya Mungu. Na kipindi chote anaishi kwenye mapenzi ya Mungu, ana ulinzi maalum wa kimungu juu yake. Na chochote kitakachojitokeza kwake hakikutani na yeye. Haleluya. Okay, Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 14 na wa 15, hakumwacha mtu awaonee, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao, akisema, msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru nabii zangu. Msifanye nini? Kumbuka Uza alifanya nini? Aligusa sanduku. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo Mungu yule yule aliyekuwa kwenye sanduku, Mungu huyo huyo yuko kwa masihi wake. Kila aliye masihi wa Bwana ni sanduku la Bwana duniani. Na Mungu amesema msiwaguse. Msifanye nini? Msiwaguse. Anasema msiwaguse masihi wangu. Masihi maana yake wapako mafuta. Anasema wala msiwadhuru nabii wangu. Hebu turudi nyuma kidogo kwenye hiyo 89. Jamani, kuna mtu ninaongea naye. Salimia jirani yako, mwambie uwe makini sana mahali penye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu huwa yanajipigania yenyewe kabisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sanduku la Bwana lilipofika kwa Wafilisti, walipoliweka tu na Dagon, Mungu alimshughulikia Dagon. Najua kuna wachawi huwa wanapima kina cha maji. Kuna siku utatumbukia huko na utatoka. Bwana asifiwe. Baada ya hapo Mungu akashughulikia nchi nzima kwa majipu. Nchi nzima kila mtu ana majipu. Jamani, Mungu anapigania sanduku, sanduku. Kama Mungu anaweza akapiga nchi nzima kwa ajili ya sanduku, Mungu anaweza akapiga mji wote kwa ajili ya mtumishi wake. Nawaambia kweli. Kama Mungu aliua watu 14,000 akimtetea Musa, usicheze na mahali Mungu ameweka mapenzi yake. Na waonya wanangu, acheni ukawaida. Acheni ukawaida. Haleluya. Ukiona una cha kuongea, weka maji mdomoni, nyamaza. Lakini usinyooshe kidole kwa masihi wa Bwana. Biblia inasema msiwaguse masihi wangu. Okay, ngoja tusome hapo. Anasema Zaburi ya 89 mstari wa 20 na wa 24. Anasema nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu.
Adui hatamuonea, wala mwana wa uovu hatamtesa. 23. Bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Salimia mwenzako mwambie hata moyoni usimchukie mtumishi wa Mungu. Unaweza ukamchukia na usiongee. Unajua kuna watu wanafiki Wakikuguta, wakicheka na wewe hapa, utafikiri jamani, kama kuna mtu Mungu amenipa ni huyu. Subiri awe pembeni kidogo. Na heri Kora na Dathani kuliko Yuda anayebusu wakati moyoni ni mwingine. Kora na Dathani walikaa hadharani kabisa kwamba Musa hatukutaki. Lakini Yuda hasemi chochote. Anabusu moyoni, anasema kingine. Sio kila anayekubusu anakubusu. Sio kila anayekuhagi hivi anakuhagi. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Lakini angalia neno la Bwana linasemaje. Anasema bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Bwana asifiwe sana. Kumbuka anamnena Daudi. Anamnena Daudi. Anasema nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta. Alafu anasema mkono wangu utakuwa thabiti kwake. Anasema wana wa uovu hawatamuonea. Anasema nitawapiga wote. Kuna mtu naongea naye. Mafuta anayopakwa mtu sio tu kwa ajili ya kazi, na usalama wake pia. Mungu akikupaka mafuta, yale mafuta yamebeba na usalama wako. Yale mafuta ni ulinzi wako. Atakayekupiga hakupigi wewe peke yako, anapiga na mafuta uliyoyabeba, na mwenye mafuta hata nyamaza. Kuna mtu nimeongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Hicho ni kitu cha muhimu sana unatakiwa kuelewa. Sema mafuta yana tabia ya kulinda aliyepakwa mafuta. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuwasaidia wasiokuwa na wa kuwasaidia. Kusaidia wahitaji au kusaidia maskini. Sipendagi sana kuwaita maskini, napenda kuwaita wahitaji. Maana kuna siku watahama kwenye hilo daraja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ukitaka Mungu akuangalie kwa jicho la tofauti, shughulika na wale ambao hawana watu wa kushughulika nao. Unaposhughulika na wale ambao hawana watu wa kushughulika nao, ushughuliki na watu, unashughulika na Mungu. Biblia inasema hivi, ampae maskini amefanya nini? Amemkopesha Bwana. Kwa hiyo unaposhughulika na wahitaji, ushughuliki na wahitaji, unashughulika na Mungu. Chochote unachofanya kwa wahitaji, ufanye mikononi mwa wahitaji, unafanya mikononi mwa Mungu. Na utetezi wako sio wa kawaida. Hata kama hujui, utetezi wako sio wa kawaida. Mungu anakuangalia kwa jicho lingine. Ile ni moja ya utumishi ambao Mungu anauvalue sana. Unapoanza kushughulika na watu ambao hawana watu wa kushughulika nao. Unajua kuna watu wamewadampo. Unaposhughulika na hawa watu, mbingu na yenyewe inashughulika na wewe kwa namna nyingine usiyoelewa. Na watu wakikunyooshea kidole, Unajua kuna watu ambao unaweza ukawaona tu kawaida kanisani, wako tu, unaweza ukawasema vile unavyowaweza kuwasema, lakini hujui wanafanya nini wapi. Kwa sababu kuhudumia watu ni jambo la siri. Na kusi heshimu kila mtu. Kuna watu wenye madaraja makubwa mbinguni lakini hawajawahi shika maiki kuhubiri, lakini vitu wanavyofanya vimewapa heshima kubwa sana kule kwenye kiti cha enzi. Kuna mtu anaongea naye, msalimie mwenzako, mwambie acha kunikadiria, mwambie hujui nafanya nini. Hujui mtu anafanya nini. Kuna watu wanaenda vituo vya watoto yatima kwa siri, wanapeleka vitu. Kuna watu ambao wanawasomesha mayatima, kuna watu ambao wanawavalisha watu, kuna watu wanawalisha watu. Hawa watu unaweza usijue wanafanya hizo huduma, lakini mbingu inaona wanafanya. Na siku utakapowagusa, Mungu atakupambanisha na mkono wake. Hivi kuna mtu naongea naye? Moja ya mapenzi ya Mungu duniani ni kusaidiana sisi kwa sisi. Hayo ni mapenzi ya Mungu, kusaidiana sisi kwa sisi. Mungu ana mkono wa kuonekana duniani. Mwanadamu ni mkono wa Mungu kwa ajili ya mwanadamu mwingine. Mungu anapotaka kutatua tatizo la mtu mmoja, hupita kwa mtu mwingine kutatua tatizo la mtu mwingine. Yule anayekwenda kukutana na tatizo la mtu mwingine ni kama amefanya kazi ambayo Mungu ndo alitakiwa afanye. Na ndio maana tukifika mbinguni, Bwana atasema nilikuwa uchi ukanivika, nilikuwa na njaa ukanilisha, nilikuwa kifungoni ukaja kunitazama, nilikuwa hospitali ukaja kuniona. Alafu tunajua tutasema Mungu tulikuona lini? Atasema yote mliokuwa mnawatendea watu kule, mlikuwa hawamtendei watu, mlikuwa mnanitendea mimi. Sasa fikiria mtu anayemfanyia Mungu vitu vya aina hiyo, alafu huyo mtu unataka kushindana naye, hiyo ligi utaka uimalize. Huo mchezo utaka ufanikiwe. Utashangaa. Utakuta tu mambo mengine unaporomoka wala hujui kwa nini unaporomoka. Kuna watu wamekwama na hawajui kwamba kwa nini wamekwama. Kumbe walinyooshea kidole mahala ambapo kidole chao hakitakiwa kunyooshwa. Nakumbuka yule mfalme aliyenyoosha mkono kwa nabii, mkono ukakauka. Kuna watu mikono yao ya mafanikio imekauka kwa sababu wamegusa mahala ambapo hakutakiwa kugusa. Hebu nipungie mkono kama kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Sema kusaidia watu huleta ulinzi wa Mungu. Ndio maana nimekuambia saka wahitaji. Biblia inasema mwenye kanzu mbili ambaye asiye na nini. Sio lazima uwe na vitu vingi sana ndio usaidie. Kuna watu wanasubiri wawe matajiri ndio wasaidie watu. Ngoja nikwambie, kama una moyo wa kusaidia ukiwa hivyo, hata siku ukiwa tajiri utasaidia. Hatusaidii kwa sababu tuna vingi, tunasaidia kwa sababu tuna moyo wa Mungu. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Hebu nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie mpaka sasa wewe umeshawahi kusaidia watu wangapi Mungu akikukadiria? Nasaidia yule ambaye hawezi kukusaidia kitu, ili deni libaki kwa Mungu. Unajua kuna watu wanasaidiana kwa sababu kesho na yeye atanisaidia. Nyie mnalipana nyie kwa nyie. Ukinisaidia nikikusaidia nimeshakulipa, Mungu alipe wapi tena? Ndio maana usimsaidie mtu ili akusaidie kesho. Wewe msaidie mtu kwa moyo mweupe kana kwamba unafanya kwa Bwana, ili thawabu yako itokee mbinguni, isitokee kwa wanadamu. Jamani, naongea na mtu aliyoko mahali hapa. Okay, fungua kitabu kile cha Isaya 58 mstari wa 7 na wa 8. Kuwasaidia wahitaji. Kama kuna mahali moyo wa Mungu upo, Ni kwa maskini. Moyo wa Mungu uko kwa kila mtu, lakini kwa maskini umezidi. Kwa sababu huyo mtu hana tumaini lingine zaidi ya Mungu wake. Tajiri tumaini lake pamoja na Mungu, lakini ana hela. Na fedha ni jawabu la mambo mangapi? Kwa hiyo ana majibu tayari. Mungu akitokea ana majibu. Hata Mungu asipotokea ana sehemu ya majibu. Lakini maskini Mungu asipotokea hana majibu. Majibu yake ni Mungu. Ndio maana utamkuta kwenye miguu ya Mungu analia. Halafu wewe ndio unaenda kukutana na kilio cha aliaye. Kwa nini Mungu asikufanye kitu cha tofauti sana kati ya wanadamu? Kwa nini asikufanye kuwa mboni ya jicho lake? Msalimie mwenzako, mwambie acha kukwepa wahitaji, mwambie kumbatia wahitaji. Kumbatia wale ambao hawana kumbatio. Usile mkate wako peke yako, gawana na mtu mwingine. Na ngoja nikwambie, kuna watu wanasema mimi natoa ili nipokee. Unaweza ukatoa usipokee vitu, lakini kuna vitu vingine ambavyo unavipokea usivyovijua wewe. Hivi kuna mtu naongea naye? Sema Bwana Yesu, nipe moyo wa kusaidia watu. Nikombe. Mwezi usipite hujafanya chochote kwa mtu yoyote. Peleka hata robo kilo ya sukari kwa kokoo mmoja, mpelekee. Chukua kitenge chako ulichonacho mkamfunge kokoo mmoja ambaye hana mtu wa kumfunga kitenge. Unajua yule kokoo atakaposema nimekubariki mwanangu, nimekubariki. Hilo neno nimekubariki huwa linaingia kwenye moyo wa Mungu. Na ngoja nikwambie, Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Sio lazima mtu awe ameokoka ndio umsaidie Mungu akuangalie. Saidia mtu yoyote. Kornelio alikuwa hatoi sadaka, alikuwa anatoa sadaka ili mradi. Yaani yeye anatoa kila mahali. Akimuona tu mtu ana shida amemsaidia. Hakujua kwamba kila anachofanya duniani akaunti ya mbinguni inasoma. Hakuna kitu unafanya duniani akaunti ya mbinguni haisomi. Yaani ukimpa mtu hivi saa hiyo hiyo akaunti ya mbinguni imeshapokea taarifa. Hivi kuna mtu naongea naye? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu hajapokea, saa hiyo ndo unataka kwenda, hujamfikia, tayari moyo wako kule mbinguni umesharipoti kwamba Mathayo ametoa. Haleluya. Na ngoja nikwambie, mwanadamu anaweza akawa chochote wakati wowote. Usimsaidie mtu ukitarajia mema kwake. Anaweza asikupe mema, hata akakuudhi sana. Usije ukajutia ule msaada, maana ukumsaidia yeye, wewe ulifanya kwa Bwana. Maana kuna watu wakisaidia watu wasipoona shukrani kwa watu unavunjika moyo. Wewe ufanyi kwa watu. Ufanyi kwa watu. Sema mimi sifanyi kwa watu, namfanyia Mungu wangu. Wakushukuru Mungu atukuze, wasipokushukuru haleluya. Mbingu ikikushukuru itakushukuru pakubwa sana. Salimia jirani yako, mwambie usikae bila kusaidia mtu yoyote. Mwambie utakuwa unaishi hii dunia kwa hasara sana. Alafu usikubali wewe uwe tu wa kusaidiwa, na wewe saidia. Hata kama una kidogo, na wewe saidia.